Msimu huu Azam wanacheza vizuri kuliko Simba. Yaani sioni nafasi ya Simba kumaliza nafasi ya pili msimu huu.
Huione.
Yaani kwa performance ya Azam, yaani kama itakuwa Azam atamaliza nje ya top 2, itakuwa ni dhambi kubwa sana.
Emmanuel Mayombo. Ah. Mm. Mm.
Ya, mimi nakwambia itakuwa ni dhambi kubwa sana. Yaani kiuchezaji,
Mm.
Ndio.
hata namba za wachezaji wa Azam wanaocheza ule mstari wa pale juu zinawabeba. Hata ukiangalia timu inapocheza ikiwa uwanjani.
Umri wa wachezaji wa Simba ni mkubwa, yani wachezaji wa Simba umri wao ni mkubwa, yani ukisema uchukue average, na hapo tunazungumzia ule umri wa makaratasi, kwa maana ya kwamba tazama Ayoub Lakred 30 plus, zungumzia Shomari Kapombe, njoo kwa Mohamed Hussein, Che Fondoh Malone ndo kidogo kijana, alianza Enoch Inonga Baka ambaye naye umri wake ni mkubwa, anakuja kuingia kazi ambaye umri wake ni mdogo.
Ndio.
Tukija kwenda kwa Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, hapo unazungumzia 30 plus. Kibu Dennis ndo kijana, unakuja Fabrice Luamba Ngoma anaelekea huko huko, kwa Babacar Sarr miaka ya 28. Kwa hiyo umri
Kwa hiyo walikuwa wanacheza vijana dhidi ya wazee.
Ehe, unaweza ukaiweka hivyo, lakini umri wao ni mkubwa. Kwa hiyo sasa kama umri wao ni mkubwa, it means ile cardiac respiratory endurance yao ilikuwa down compared na cardiac respiratory endurance ya wachezaji wa Yanga ambao kidogo bado wana nguvu, bado wana ari ya kuweza kushindana kucheza.
Ndio.
Hicho kiliweza kuathiri.
Ndio.
Lakini nikija sasa kwenye mbinu ya mwalimu, mwalimu alihitaji wachezaji wake kwanza wacheze total football, kwa maana ya kwamba tukienda tunakwenda, tukirudi tunarudi wote. Lakini pia hakutaka tena wacheze close ups. Mi namuelewa mwalimu kwa nini hakutaka wacheze close ups. Simba wanapokuwa karibu karibu, ina maana mnapokuwa mnafanya build up kwenda kushambulia kwenda mbele, mnakuwa mnakwenda karibu karibu. It means mnapokuja kupoteza mpira kuna eneo ambalo kunakuwa kuna space kubwa ambapo inaweza ikatumiwa na mpinzani kukuweza kukuadhibu. Kwa hiyo mwalimu alitaka wacheze na nafasi ili kusudi kila eneo liwe lina mchezaji, ina maana kuna mchezaji akipata mpira asiwe huru. Sasa hapo inakuja quality, ina maana kati ya mchezaji mmoja dhidi ya mwingine quality itazungumza.